Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ebana, wazungu wana msemo wao wanasema family first, yani familia kwanza then mambo mengine ndio baadaye yanafuata, au vipi? So kwenye chochote ambacho unafanya inabidi familia yako kwanza uiweke mbele, alafu mambo mengine ndio yape wanasema nafasi ya pili, ya tatu na kuendelea pia. Nafikiri huu msemo pia ameutumia Diamond Platnumz, msanii wa muziki Bongo Flava all the way kutoka Tandale, Dar es Salaam, ambaye ni baba wa watoto watatu mpaka saizi. Nazungumzia mtoto ambaye amempata na mwanamitindo Hamisa Mobetto Dylan, lakini pia watoto wawili ambao amewapata na mjasiriamali Zarina Hassan Zari the Boss Lady all the way kutoka South Africa, ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan pia ambao wote wanaishi South Africa. Nimetumia msemo wa family first kwa sababu unajua kuna migogoro mingi sana ambayo imetokea hapa katikati, lakini Diamond ni mmoja wa watu ambaye still anaonekana bado ana upendo mkubwa sana na familia yake. Nazungumzia watoto wake, anampenda Dylan, anampenda Prince Nillan, anampenda pia Tiffah pia. Ni upendo ambao Diamond anauonyesha na haina kificho kabisa kwamba ni mmoja wa watu wa muhimu sana kwenye maisha yake na amebadilisha vitu vingi sana kwake. Lakini kama utakumbuka vizuri pia mwezi wa 9 wakati wa birthday ya Zari, Diamond alikiri wazi kwamba Zari ni mmoja wa wanawake ambaye anajivunia sana kwa sababu alibadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa kutoka kuitwa Diamond mpaka Baba Tiffah, Baba Nillan na vitu vingine kama hivyo. So ni mwanamke ambaye anampa respect kubwa inapokuja swala la wanawake ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano pia, na akakiri kabisa kwamba ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya hata ambapo anatoka front ni mara chache sana utaweza kumsikia anaongea kitu kibaya kwa Zari, kwa sababu ni moja ya wanawake wenye umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini tunafahamu kwamba hakuna mahusiano ya kimapenzi kwa sasa kati ya Zari pamoja na Diamond, na mahusiano hayo yalikufa mwezi wa pili, ilikuwa ni siku ya Valentine Day ambapo Zari aliamua kuposti ile picha la ua jeusi na kusindikiza na maneno ambayo yanakiri wazi kwamba mahusiano yake pamoja na Diamond ni kwamba yamekata na kila mmoja ameamua kuchukua time yake na kufanya mbishe nyingine. So ilikuwa ni taarifa ambayo baadhi ya mashabiki iliwauma sana, hasa wale ambao walikuwa wanapenda couple ya wawili hawa, nazungumzia Diamond pamoja na Zari, kwa sababu kuna watu ambao wao walikuwa wako in love tu na couple hiyo, na walikuwa wanaipenda na natamani ifike mbali na siku moja waone ndoa kati ya Zari pamoja na Diamond. Lakini baada ya mwezi wa pili kupokea taarifa hiyo, kila mmoja ni kama ilimuuma sana, na hapo ndipo ambapo kidogo mawasiliano ya Diamond na Zari kama yakapungua pia, hata zile show off za Diamond na Zari pia kama zikawa zimekata kabisa. Lakini hii haikumzuia Diamond kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa Zarina Hassan, na haikumzuia pia Diamond kuweza kusafiri na kwenda South Africa kwa ajili ya kuwatembelea watoto wake wapenzi, nazungumzia Nillan pamoja na Tiffah. Kwa hiyo Diamond alikuwa anafanya safari za kwenda mpaka kipande cha SA kwa ajili ya kuweza kuwaona watoto wake na kuwasalimia pia. Mara kadhaa ameenda kule na kutuonyesha kwamba yuko happy, na pale watoto ambapo wanakuwa wamemuona wanakuwa happy pia. Lakini pia Zarina Hassan hajatengeneza mazingira ya kuwatenga watoto na baba yao, kwa sababu sometimes anaweka caption ambazo zinaonyesha kwamba watoto wamefanana na baba yao, watoto wanamfurahia baba yao na vitu vingine kama hivyo. So Zari hajatengeneza gap ambalo linaleta tofauti kati ya watoto pamoja na baba yao pia. Posti ambayo Diamond ameishia kupitia Insta story yake inamuonyesha amembeba Prince Nillan ambaye yuko South Africa na wako kwenye kioo, alafu ile picha ni kama imereflect kwenye kioo, na wote wamesuka mtindo mmoja wa nywele, nazungumzia zile rasta ambazo Diamond amesuka saizi, na amesindikiza na maneno ambayo ameandika Tandalize. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Diamond. Na moja ya vitu ambavyo watu labda walikuwa hawajajua, wameona kimya kimya ni kwamba Diamond inavyoonekana saizi yuko South Africa na huko ameenda kwa ajili ya kuwaona watoto wake, lakini bado haijajulikana kitu gani kingine ambacho ameenda kufanya, maybe ni kazi au kaenda tu kusalimia family and all that. Lakini kikubwa ni kwamba Diamond yuko South Africa kwa ile picha ambayo inavyoonyesha, kwa sababu Nillan yuko South Africa. Kwa hiyo imeonyesha Diamond pamoja na Nillan wakiwa pamoja wamepiga picha na wanaonekana na wako na mvuto mzuri. Nimeona zile comments za watu wanapendekeza kwamba Diamond inabidi aishi kidogo karibu na Nillan kwa muda mrefu kwa sababu wameanza kufanana, lakini pia watu wamefurahia baada ya kumuona Diamond yuko karibu na watoto wake, pamoja na yote ambayo anayafanya, yote ambayo anatokea, lakini still anaonyesha jinsi gani ambavyo anaipenda familia yake, nazungumzia watoto wake pia.
Lakini posti nyingine inamuonyesha ndo yuko airport na yuko na bodyguard, lakini picha nyingine inaonyesha yuko na official DJ wake ambaye ni binamu yake, anamzungumzia RJ the DJ Romy Jons, wako pamoja. So watu wakaunganisha matukio wakasema Diamond yuko South Africa, lakini pia Diamond kaenda kuwaona watoto wake. Lakini wengine wanasema kwamba inawezekana pia ikawa ni ukaribu pia unaendelea kutengenezwa kati ya Zari pamoja na Diamond. So for anything ambacho kitatokea, watu wako tayari kukisikia, either Diamond kuwa kwenye mahusiano tena na Zari au kutokuwa na mahusiano na Zari na ameenda kwa ajili ya kuwaona watoto tu. So ni moja ya vitu vikubwa ambavyo vina trend kwenye mitandao, nikasema si vibaya kuweza kushare na wewe. So inabidi ufahamu hicho ni moja ya vitu vikubwa ambavyo vimechomoza sasa hizi kwenye mitandao. Baadhi ya watu wanasema inawezekana ikarudisha pia ukaribu wa Zari pamoja na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Wengine wanajiuliza kwamba Diamond akiwa South Africa hivi sasa analala na nani na vitu vingine kama hivyo. Hayo ni maswali tu ambayo wabongo sometimes wanajiuliza pale ambapo wanakuwa wanapiga story kwenye vijiwe mbalimbali kuonyesha jinsi gani ambavyo wanamkubali Diamond, wanakubali kapu ya Diamond pamoja na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. So ni moja ya vitu ambavyo nikasema si vibaya kushare na wewe ambao unatufuatilia kwa story mbalimbali ili uweze kufahamu pia. So for any comments on that, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then tutaruka nayo kuona kwa upande wako una maoni gani katika hilo. Lakini pia nisiache kukushukuru wewe ambao umekuwa ukitufuatilia since day one kupitia channel yetu. Asante kwa wote ambao mnazidi kutoa maoni mbalimbali na tunayafanyia kazi day after day. Asante kwa wewe ambao ndo kwanza umesubscribe kwa mara ya kwanza, nikusii tu bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao anapata stori zetu kwa haraka zaidi na kwa taarifa ambazo zinakuwa zinakufikia mapema. Asante pia kwa wote ambao mnafahamu kwamba kupitia Instagram account yetu tunatumia Mwendokasi TV, Facebook Mwendokasi Media. So it is what it is. Endelea ku comment, endelea ku like, endelea kutufuatilia kwa link mbalimbali ambazo tunakuwa tunashare na wewe ili uweze kuwa moja ya watu ambao wanakuwa up to date. Asante sana.
I love you. Tifa, why are you sleeping on Baba's outfit? Okay, come, baby. Okay, tell baby, baby, I love you. I love the clothes. I love the Gucci. Say, I love the Gucci. That's the Gucci, yeah. She. She. Say, baby, I love you. Thank you.
Thank you, baby.
I like it.
I like it.
Say, I love all the dresses.
I like all the dresses. Ah!
Baba, that's not yours. Wait. Okay. Okay, tell baby, thank you.
Thank you.
I love you, baby.
Love you,
That's not yours. Yo, all those clothes for you. Your baby loves you so much. Okay, I'm gonna do you now. Because you got your outfit as well. And that one. Chee! Say my chee! I love you. Tifa, why are you sleeping on Baba's outfit? Okay, come, baby. Okay, tell baby, baby, I love you. I love the clothes. I love the Gucci. Say, I love the Gucci. That's the Gucci, yeah. Chee! Chee! Say, baby, I love you. Thank you.
Thank you, baby.
I like it.
I like it.
Say, I love all the dresses.
I like all the dresses. Ah!
Baba, that's not yours. Wait. Okay. Okay, tell baby, thank you.
Thank you.
I love you, baby.
Love you,
That's not yours. Yo, all those clothes for you. Your baby loves you so much. Okay, I'm gonna do you now. Because you got your outfit as well. And that one. Chee! Say my chee!
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.